Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapokuwa na hofu ya Mungu inakukingia hofu ya binadamu. Unapokuwa na hofu ya Mungu inakukingia hofu ya binadamu. Neno linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 10 mstari wa 26. Basi msiwaogope. Ndugu msikilizaji, John Knox, mhubiri mashuhuri wa Kiscottish, alipozikwa, mtu mmoja aliangalia kaburi lake na akasema, Knox alikuwa anaogopa uso wa Mungu sana kiasi kwamba hakuweza kuogopa uso wa mtu yeyote duniani. Hofu ya Mungu ni takatifu, ndugu msikilizaji. Ni hofu ya Mungu pekee inaweza kutuokoa na hofu ya mwanadamu. Tunapaswa tumwogope Mungu pekee. Hofu ya Mungu haikumaanisha kwa Wayahudi kwamba wanapaswa kumwogopa Mungu kwa kutetemeka, bali wanapaswa kufahamu ukuu wake usioelezeka kwa ufahamu wao wa kibinadamu. Na ni kwa njia ya hofu ya Mungu pekee mtu anapaswa kuingia katika upendo wa kweli kwa Mungu na kwamba hawezi tena kutengwa naye. Wito wa Injili ya leo ni usiogope. Ndugu msikilizaji, usiogope ufufuko. Kuna watu wanaopenda mambo yakae yamekufa, wanaogopa ufufuko, wanaogopa dunia mpya, miundo mipya, reli mpya, barabara mpya, mipango mipya, mawazo mapya na maono mapya. Yesu alipokufa kaburi lililindwa. Nani alishawahi kuona marehemu anaogopesha walio hai? Walinzi waliwekwa kwa sababu waliogopa ufufuko. Usiogope mambo makubwa. Ukimwogopa mtu mnene unafikiri ni lini atakuwa mwembamba? Hiyo ni methali ya Tanzania. Kuna hofu ya kuogopa mambo makubwa, nyumba kubwa, mipango mikubwa, cheo kikubwa, mashamba makubwa, miji mikubwa, muujiza mkubwa, duka kubwa, kutaja machache, mtu mkubwa. Kuna ambao wanaogopa kumwomba Mungu mambo makubwa. Ndugu msikilizaji, unapokuwa na hofu ya Mungu inakukingia hofu ya mwanadamu. Tafakari na kujioji. Hofu ya Mungu inabainishwa katika mambo gani? Namna gani hofu ni adui wetu namba moja? Hadithi juu ya John Knox inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana Yesu Kristo, utusaidie tuwe na hofu ya Mungu. Utusaidie tusiogope watu. Utusaidie tusiogope ufufuko. Utusaidie tusiogope mambo makubwa. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, nikuletea tafakari unapokuwa na hofu ya Mungu inakukingia hofu ya binadamu. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.